E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Mzizima Dabi imetamatika salama katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Simba akizabua Azam FC mabao 3-0, mabao ya Sadio Kanouté, Ngoma Fabrice, lakini pia na David Kameta Duchu, mabao matatu safi yamewazima midomo Azam FC ambao walikuwa wanatamba na nafasi ya pili. Hivyo Simba ana hatiati ya kusogea katika nafasi ya pili kutoka kule nafasi ya tatu na kusogelea kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba anaendelea kutembeza vichapo, ametoka kumfunga Mtibwa Sugar katika uwanja wa Chamazi na leo kashinda katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo ni mwendelezo mzuri chini ya kocha Juma Mgunda ambaye alikabidhiwa kibarua na Abdaki Benchik ambaye alitimuliwa ndani ya kikosi hicho. Hivyo Simba anaanza kuonyesha makali yake chini ya kocha Juma Mgunda. Baada ya kutamatika mchezo huo, afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Ally Kamwe anasema mai wetu kagoma kabisa, wananchi tusishare na wenzetu wa mjini, kwa maana ubingwa utatangazwa muda wowote. Ikumbuke hapa gepu la pointi limebaki 4 pekee, hivyo Young Africans akishinda mechi mbili anakuwa na alama 6 ambazo hazitoweza kufikiwa na timu ya Simba au Azam FC endapo akishinda michezo yao yote iliyosalia. Hivyo Young Africans gepu la pointi limezidi kupungua, hivyo wakishinda michezo miwili basi wanatangaza ubingwa. Ndio hivyo, Ally Kamwe anafurahia kile ambacho kimetokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini jambo lingine la kufurahisha ni Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye amekosa mkwaju wa penalty katika kipindi cha kwanza katika mchezo huo, ambapo amekosa penalty iliyogonga mwamba na kurudi uwanjani, hivyo anakosa lile goli lake la 16 kumsogelea Stephane Aziz Ki na kumzidi kabisa. Nini maoni yako kwa kile ambacho umekiona kitokea katika dimba la Benjamin Mkapa? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.